Ni ile ile, mimi ninakushukuru na nakupa hongera pia, na unaendelea kupata burudani kubwa kutoka hapa kwenye namba 10. Tupo kwenye Kick Off 3 ambapo hapa inatupa nafasi sisi ya kutazama mtazamo wa vichwa mbalimbali vya magazeti kutoka katika magazeti mbalimbali ya kimichezo. Lakini leo tuna gazeti moja kubwa la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti kama ambavyo unaliona katika upande wa nyuma na huku kwenye upande wa mbele ukipambwa na habari picha mbalimbali, lakini na pia na vichwa vya habari vikubwa ambavyo sisi vinatupa nafasi hapa ya kutazama kile ambacho kimeandikwa juu juu, ambacho hata wewe umekiona kwenye meza za magazeti, iwe mtandao ama popote pale. Kama unadhani kwa mwenyewe, hapana. Mimi ni Idi Nonga, nipo na Watson John Huruma wako mtiifu mzee, ukiwa umeinama, ukimwona Kobe kainama ujue anatunga sheria. We Kobe kaka, unatunga sheria. Tusiingize kwenye miezi, yani Kobe ukiwa unafanya utiifu kaka. Umetulia.
Naam, naam, naam.
Twaibu siku hizi imepotea kaka, ipo ile.
Ha?
Siku hizi Twaibu
Ah, ile mpaka niwe nimekula vitu.
mpaka
Shakula vitu vyangu vimekaa sawa sawa ndo inakuja.
lakini sikuna hali ya hewa hii, unajua saizi miezi yote inaenda hali ya hewa hii.
Ha?
Ukifunga saizi na hii hali ya hewa, swaumu kidogo haisumbui.
Inakuwa iko vizuri.
Inakuwako vizuri. Bwana, tuna gazeti la Mwanaspoti hapa shehe wangu, na tutazame kile ambacho kimeandikwa na habari kubwa ambayo inauza gazeti kutoka kwenye chumba cha habari kwenda kwa walaji ni robo finali CAF, mechi ipo hapa, Simba Al Masry kuamuliwa kiufundi. Bwana, mechi wakati watu mnazungumza yote, Mwanaspoti au mechi wamechambua kwenye kiufundi, wanasema Al Masry katika mechi 10 kwenye kipindi cha kwanza wanaume wamepachika mabao 19. Yaani kipindi cha kwanza kile kaka, unacheza kwao kama umetoka salama, mechi unakuwa nayo, unakuwa na advantage.
Yeah.
Sasa kwa backline ya mnyama ilivyo na moto wa mabwana, hii rekodi utaizuia?
Ah, ni mafuriko, lazima wajiandae. Lazima wajiandae na mafuriko. Yeah. Wajiandae na mafuriko. Ni moja kati ya testi ambazo Simba wanazitegemea.
Wanajua wenyewe.
Yaani lazima utegemee. Kama wanaweza kuwa wavumilivu kwenye dakika tuseme zile 30 za kwanza, hawaja concede bao, wanaweza kuwa na nafasi kwenye mechi.
Dakika 30 za kwanza zile. Na ukiita
Kwa sababu kwanza 15
Bwana, ndio nikuuliza kwenye dakika 15 kwenye football ndo zina mabalaa zile.
za kwanza zile lazima watake kukulainisha mapema, na namna ya kukulainisha mapema maanake wafunge bao la mapema. Unaelewa bana? Kwa pale ni msako shehe.
Ndio isiwe kama mechi moja sikumbuki ilikuwa mechi gani, sasa unaona waacheni wafunge kwanza hao.
Alafu
Watu watulie kwanza, pressure ishuke.
sasa wakishafunga kwanza, alafu mafuriko yatapungua.
Sasa ndo mnatulia sasa bwana, walichokuwa wanakitaka washakipata kwanza.
Kwa mafuriko yatapoa,
Inarudi kwenye default setting na sasa tucheze.
watacheza kawaida.
Sasa simshapata jambo lenu. Bwana, anazungumziwa Che Malone ambaye bado hakuna uhakika moja kwa moja atarejea lini, hata kama atarejea atakuwa hatoendana na kasi ya mchezo wenyewe. Kuna mabadiliko kwenye eneo la kucheza nyuma, hii haitakuwa ina athari kuelekea kwenye huu mchezo na Al Masry wenyewe ambavyo mimi kuna baadhi ya michezo nazifuatilia, wako vizuri, wanakimbia wale mabwana.
Mechi ni tarehe 2, sio? Possibly Che Malone inawezekana akawa yuko tayari kwa ajili ya huo mchezo. Lakini kama atakuwa bado haja recover sawa sawa, manake Chamu anaonekana hapo kwenye screen. Ni time yake ya kuweza kuonyesha value yake.
Show up bwana.
Yes, ya kuweza kuonyesha thamani yake. Itakuwa ni jambo la ajabu Simba wamepoteza mechi alafu tuje tuambiwe kwa sababu ya kumkosa Che Malone. Mimi kwangu nitaona ni jambo la ajabu.
Si mlinzi tegemezi Oruma. Yule ni starter. Kwa nini sio kitu cha ajabu? Ni starter na amecheza karibia asilimia kubwa ya mechi za Simba Sports.
That's when unasajili wachezaji 25, 26, 27 kwenye timu 30. Sio?
Hiyo ndio maana ya kusajili wachezaji wengi kwenye timu.
Game time lakini hakuna.
Sasa kama game time hakuna, maana yake sasa hiyo ni issue tu walaumu wao. Kwa nini hakupata game time? Sio? Kwa sababu kama benchi la ufundi mna anticipate mazingira yote. Sio? Kwa sababu unajua hawa wachezaji ni binadamu. Anytime anaweza akaumia, sio? Sasa mmekuwa mmejiandaje na haya mazingira? Kwamba mchezaji ameumia au mchezaji anaweza akapata suspension, sio? Ndio maana mna kikosi kipana. Ndio maana mmesajili wachezaji wengi. Sasa kama unamkosa mchezaji mmoja tu kwenye mechi moja, halafu mnafungwa, sio? Halafu hiyo ndio mnabebelea kama sababu. Mimi kwanza mimi sitoichukua sababu yenu. Unaelewa? Yaani sababu yenu mimi sitoichukua. Nitaona tu nyinyi ni watu ambao mnatafuta kichaka cha kujifichia.
Cha kujifichia fichia.
Yeah. Lakini mchezaji mmoja bado unategemea timu inaweza ika recover na bado ikacheza kwenye kiwango ambacho mnakitegemea. Che Malone ni beki wa kimataifa, sio? Yeah. Anakuja hapa Tanzania unalipa pesa nyingi, unalipa milioni 8, unalipa vibali, ni pesa nyingi, sio?
Yeah.
Ya, kwa hiyo lazima awe kwenye capacity ya kuweza kuziba nafasi ya Che Malone. Yeah.
Tuzungumze hili ambalo pia linahitajika lizungumzwe. Yanga kama wanajifanya hawahusiki, hawaioni mechi, lakini hasa mashabiki na mitandao jinsi ilivyo, wapo na kuna kitu wanakihitaji kitokee ili wazungumze. Simba bado kauli ile ile, ili wafanye kitu kwenye haya mashindano lazima wafike walipofika Yanga ama zaidi.
Ndio pressure ambayo wako nayo. Yeah. Nusu finali hawajafanya chochote.
Watu wamefika huko tena, misimu miwili mitatu tumepita.
Tumefika. Finali pia watakuwa hawajafanya kitu.
Sasa fainali akiingia sasa akipoteza sinakuwa kwa sawa na ndugu zao. At least si kitu tayari kipo hapo Ruma.
Yes, lakini bado hujafanya kitu kipya.
Yaani ukisema wewe na mimi nimefika nafasi ile ulichukua wewe. Nyamaza, tuendelee na mambo mengine.
Angalau ufike finali, sio? Yeah, angalau ufike.
Fainali.
Yeah, yani hiyo ni minimum. Angalau kufika finali. Lakini kufanya tofauti maana yake ni kutoa kikombe chenyewe. Sio? So Simba at least wanapaswa kucheza finali. Sasa kwenye hiyo njia yuko Al Masry, alafu yuko na Zamalek.
Da.
Njia ngumu. Njia ngumu.
Bwana. Aya, tuachane nayo hiyo bwana. Nyingine ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwana Spoti, hili hapa ni Yanga yamwekea mtego Gibril Sillah. Bwana, Yanga Afrika yamwekea mtego Gibril Sillah, na hii picha na habari picha hii nadhani inaakisi na kilichotokea kwenye mchezo wa kwanza ambao ulimletea mushkeli kidogo Miguel Gamondi, ambapo Azam FC alifanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Yanga Afrika, wakafungua njia kwa Yanga pia wakapoteza mchezo wa pili wa ligi na mambo yakavurugika. Mwendo ni ule ule, funga hizi timu watakusaidia. Yaani funga hizi timu ukishawashona tu.
Ukiwashona tu.
Kengele zinapiga wakaa kwenye kabineti zao zile. Wanakuwa hawapati shida, wanaweka tu.
Anakuzungumzia.
Unakumbuka mechi ya Azam? Kwa kiweka tu, tuanze na huyu bwana. Bwana Sillah ameingia kwenye rada za Hey.
Hata Dube si amewashona sana Simba. Dube.
Walimhitaji pia Simba Sports huyu bwana.
Ameenda Yanga kwa sababu amewashona sana Simba.
Kumbe inatakiwa hata ukifunga zote zote.
Zote tu. Yaani wewe inategemea tu.
Wewe funga tu.
Wewe kutana na timu za Kariakoo wewe washone tu.
Afu tulia. Wewe usete mdomo. Funga afu tulia.
Dube kashamshona sana mnyama. Kwa hiyo
Njoo hapa.
ndio maana unamuona upande wa pili. Ukishawashona tu.
Kodi.
Unakula nchi muda sio mrefu yani.
Bana, hii kodi. Wewe shona watu.
Wewe hujamsikia Meki ile mechi ya Meki mechi ya ilikuwa mechi ya Tabo, no, ya Kagera na Azam. Meki anamwambia Anwari,
Anwar Jabiri.
wewe hutaki hela?
Wewe hutaki hela?
Wewe hutaki hela? Wewe hutaki hela? Unafikiri maana yake ilikuwa nini?
Funga.
Ukiwashona hao wanakupa hela.
Shona.
Sasa Wewe ni kuwashona tu. Ukishashona tu basi.
Sila ana mabao 7 hivi sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na Azam FC. Maeneo ya pembeni ya Yanga ambayo tunatazama kama kweli dili itaenda, ana nafasi ya kucheza, anacheza pale
Yeah, definitely.
kwa nani?
Sioni, watajua wenyewe, lakini mimi sioni watamtoa nani, watajua wenyewe, lakini
Kwa hiyo lazima acheze, utamtoa nani utajua wewe.
Jibli akienda kwenye kikosi cha Yanga anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Watamtoa nani sijui.
Lakini nyinyi mtajua hiyo mambo yenu hayo. Ila huyu bwana ila huyu acheze huyu.
Hiyo namwachia Miludi. Lakini akienda Yanga, Jibli anaanza kwenye kikosi cha kwanza bila wasiwasi wote.
Sio sajili za maelekezo kama ambazo zinawakuta baadhi ya nyota ambao wametua pale, walipotoka walikuwa miamba, wamefika pale, kuta sio Chama bwana.
Na kama nani?
Simba Sports alikuwa anatwanga bwana.
Sasa yule si
Imefika pale fi imekuwaje sasa?
sasa si maji ya jioni shehe. Sasa Jibli maji ya jioni. Jibli bado anadai.
Kwani Chama hadai kwenda nani? Kwenda Yanga.
We.
Mtu wao amempigania kweli kweli yule.
Chama magharibi shehe, muda wa kufuturu.
Chama tu amempigania Huruma yule.
Magharibi ile muda wa kufuturu ule.
Huruma. Watu wamepambana yule kumchukua yule.
Sasa ukipambana ndo nini? Kwa sababu unajua Yanga ni kama nani, ni kama ile story ya Harmonize na Kajala.
Maestro yule.
Yaani unajua ingefika hata Chama anatembelea mkongojo, Yanga wangemsajili tu.
Apite tu. Bwana tayari anaenda na safari zake.
Anatembelea na mkongojo, Yanga wangemsajili.
Ambaye bwana wewe cheza, ukishamaliza wewe nenda zako. Na Azam mwenyewe tunaona kwenye hiyo nafasi, na tukiwatazama kibiashara wao na Yanga jinsi walivyo, tunakumbuka swala la Prince Dube, nakumbuka swala la Faisal Salum Feitoto kwenye conditions za kibiashara mabwana. Tunaona uwezekano au mpaka awe huru.
No, I don't know. Silo unajua anamaliza mkataba. Yaani mkataba wake unaisha mwisho wa msimu na Azam walishaweka ofa na hakusaini Sila.
Okay. Mba tulieni kwanza.
Yeah, hakusaini Sila na nafikiri alikuwa na ofa kama sio Albania sio wapi. Lakini alikuwa na ofa ya nje. Sasa sijajua so far hiyo ofa imefikia.
Sema huruma hizi ofa hizi bwana hizi kwa wachezaji wanacheza ligi yetu hizi. Hizi achana nazo.
Eh?
Shangaa hiyo Albania, afa Albania yenyewe ndio Jangwani. Ajisema Ahmed Ally anakuambia bwana. Bwana mwende tuambie nenda Cyprus bwana.
Cyprus kumbe Singida.
Kwa hizi hii michezo hii.
Ya, kwa hiyo possibly, lakini Yanga kama wanamtaka nafikiri hatakuwa na shida kwenye kunegotiate kwa sababu tayari yuko kwenye miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake.
Yeah.
Mwisho wa msimu Sila atakuwa ni free agent. Ya, kwa hiyo nafikiri Yanga watakuwa kwenye nafasi nzuri.
Katika upande wa nyuma gazeti la Mwana Sport ni Kevin De Bruyne, Marekani ipo hivi bwana. Midfield maestro nadhani naona kama anatupa taulo sasa. Bwana anatajwa kutua katika klabu ya San Diego huko nchini Marekani. Bwana mapema sana hii.
Ya. Mapema sana. Hapana, muda nafikiri
Kevin De Bruyne kwa umri wake wa miaka 33 kweli anaondoka kwenye soka la Ulaya anaenda Marekani.
aya akachukua pension.
Miaka 33.
Aenda akachukua pension.
Wakati nchi nyingine chipukizi ndo anaanza huyu. Yupo kwenye piki ujue umri.
Nchi gani?
Roma acha mambo yako bwana. Ingine ambayo imeandikwa ni vita nyingine hapa inahusiana na Andre Onana. Bwana, inasemekana ama jinsi ilivyo huenda ndugu yetu akapigwa bei akaondoka kwenye kikosi cha Manchester United. Watu wamechoka. Yaani mambo ya kwenda kwenye mechi mnaanza kuhesabu goli moja. Yaani mnaingia kwenye mechi mnahesabu tushafungwa moja. Tuanze kusawazisha.
Natafuta bora kusawazisha.
Yaani mnaingia kwenye mechi mnasema tusharuhusu goli moja.
Tayari wapinzani wana moja.
Wala moja. Sisi tuanze kusawazisha. Bwana Amorim amechoka. Anataka kumuuza ndugu yetu. Bwana. Kachoka.
Kuna ameshindwa kuonyesha ubora. Ameshindwa kuonyesha ubora. Mategemeo yalikuwa ni mengi baada ya kuwa ametoka
Ajax ilikuwa ni Inter eh?
Ajax, Inter.
Ajax, Inter kidogo kule.
Inter nafikiri ndo watu wengi walimuona.
Kwa hiyo ameshindwa kuonyesha kile ambacho watu walikuwa wanategemea kutoka kwake.
Huko alipopaona Manchester kuna nini? Kuna wachezaji wanatokaga wana viwango viwango kwelikweli, wakitwaga kwenye klabu ya sio kocha sio nani,
Ya, of course hilo nalo ni swali. Anasema United sasa hivi ni iko kwenye ubora wa kuharibu viwango vya wachezaji na viwango vya makocha. Viwango vya wachezaji, viwango vya makocha.
na viwango vya makocha.
Kocha unatoka ulikotoka huko na rekodi zako nzuri, ukija Man United tu. Amorim sikatoka Sporting hapo.
Tena alimfunga ni Pep Guardiola na Manchester City yake vizuri tu bana we.
Kaja Man U hapo. Ten Hag wa watu katoka kule.
Bana we. Ten Hag kocha ni bwana wapo kocha si ndio huyu
Katumbukia pale. Ngome kongwe.
bwana Ferguson, kama kuna kitu kakifanya wewe waongee na mzee, inawezekana kuna vitu alikuwa anavitumia Faza,
Alikuwa anatumia vitu gani?
inawezekana wazungumze naye, inawezekani kocha anaondoka kwenye timu kitu kinabadilika.
No, unajua hata Fergie. Unajua hata Fergie alichukua time kuweka alama zake.
Sasa zama hizi utakuwa uchukue time. Tatizo hiyo kuchukua time, watu wanakuuliza au tukupe time. Watu wanageuka, pale Mikel Arteta vipi Arsenal? Unakuangalia usoni. Haya Liverpool na Slot imekuwaje?
Arteta akapewa time.
Lakini timu iko kwenye progress Oruma.
Ndo
Ila Manchester ukimpa mtu time ndio timu inakuwa imeshuka daraja unajua. Yaani ndio wanapewa Arsenal. Unaona timu inashika nafasi ya pili. Timu iko kwenye Champions League inapambana. Sasa Manchester ukiipa time si unakuta ndio tayari huku. Tia maji tia maji.
Sasa ndo hata sisi tushai kwa nafasi za chini, unajua wakati Arteta anachukua timu. Tushai kushika nafasi za chini kabisa, nafasi ya 15 tumestruggle pale tukamaliza nafasi ya 8.
Mbona vitu vinapanda hivyo? Sasa
Sasa Amorim muhusu msimu wake wa kwanza tu.
sana anacheza 13 12 pale, shangaa msimu ujao anacheza 14 10 na ngapi pale. Sasa
Wampe time, wampe time.
sawa, nilikuwa na Wilson Johnny Oruma, tulikuwa tunatazama gazeti la Mwanaspoti ambalo pia wewe umefurahia kwenye hiki ambacho tumekifanya katika upande huu wa mbele sambamba na upande wa nyuma. Tumetazama vichwa vikubwa vya magazeti, lakini pia tumevipa thamani kwa kutazama uchambuzi wa kile ambacho kimeandikwa juu. Sisi tumeingia ndani na tumetoka nje kwenye kile ambacho tunakifahamu. Instagram ni @idinonga_, Twitter ambayo ni X kwa sasa, unanipata hivyo. Review